A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibn Abdillah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika kipindi chetu cha Ijue Jamii ya Kiislamu, napenda kutumia fursa hii maridhawa kwa heshima na taadhima, kwanza kumradi au kurejesha majibu kwa Dr. William ambaye ni Mtanzania anayeishi nchini Marekani, ambaye hapo jana usiku ametoa makala maalum ambayo inaenda kwa kichwa cha habari marufuku kuvaa hijabu. Ndugu zangu, kwanza lazima tufahamu kwamba hii ni ghazwatul fikri, ni vita vya fikra ambavyo vinavyoanzishwa na wale ambao wanakinzana na nadharia ya sheria za Kiislamu, ambao wao hawaamini juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawaamini juu ya uwepo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dr. William ameandika makala hiyo ya kupiga marufuku kuvaliwa kwa vazi la hijabu, huku akitoa sababu. Miongoni mwa sababu anasema kwamba vazi la hijabu linachangia kuziwia damu kuenea katika mishipa au katika maeneo ya mwili wa mwanamke. Lakini sababu nyingine anasema kwamba vazi la hijabu ni miongoni mwa vazi ambalo limekuwa likisababisha kukatika kwa nywele za mwanamke, na sababu nyingine nyingi ambazo kitaalamu sio sababu ambazo ni za kitafiti wala hoja ambayo inayoweza kumfanya yeye aharamishe au kukataza vazi hili kwa Waislamu, bali lengo lake anatumia njia ya ukurasa wake wa Facebook, anatumia njia ya vazi hili kutaka kukonvinsi Waislamu ambao wanaovaa vazi hilo wakiamini kwamba ni sehemu ya itikadi yao, na anawatumia wale na anataka kutumia kurasa huo kwa kuwaziwia wale ambao wanaosilimu kuja kuingia katika Uislamu kwa kufuata vazi hilo kwamba wasiweze kuingia, jambo ambalo mimi nimeliona nitumie fursa hii kurejesha majibu haya, lakini pia kuyafunua haya kwa wale ambao ni Waislamu na wale ambao wanaofuatilia ukurasa wake wamuone kwamba anaudanganya umma huu, watambue kuwa anaudanganya umma huu. Kilichopo ni kwamba tafiti hii kwanza imefanyika nje ya utaratibu, kwa sababu hajaweka maswadir, vyanzo vya wapi ameitoa tafiti hii kama yeye ni daktari, lakini pia hajaweka chegemezi kuonyesha kwamba wapi nani ambaye aliyewahi kutoa nadharia hiyo ya kuharamisha hijabu kwa sababu alizoziweka yeye, bali haya ni maneno yaliyonukuliwa kutoka kwa wale ambao wanaokinzana na nadharia za kidini, kwamba hawakubaliani na mitazamo ya kidini, bali wanaamini akili yao kwamba ndiyo muongozo wa mfumo wa maisha yao. Sasa sisi kama Waislamu tunatambua kwamba hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kulifanya isipokuwa ndani yake patakuwa kuna faida kwa yule atakayelifanya, wala hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza isipokuwa ndani yake kuna faida kwa wale ambao watakaoacha kutekeleza jambo hilo. Sasa hijabu ni sehemu ya itikadi za Kiislamu ambazo sisi tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo amelifaradhisha vazi hili kwa Waislamu wa kike kwa shabaha na malengo ya kuhifadhi maumbile yao, kwa sababu maumbile ya mwanamke ni tofauti na maumbile ya mwanamume. Hivyo heshima ya mwanamke haiji isipokuwa pale ambapo atakapohifadhi maumbile yake mbele ya jamii ambayo inayomzunguka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia qul li azwajika ayuha nabii, ya ayuha nabii, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul li azwajika, waambie wake zako, Wanisail mu'minina, pamoja na wakeze waaminio.
Kwa maana wakeze waaminio ni maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wake wa wale waaminio ambao watakaokuja baada yako, watakaoamini kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakafata maamrisho yako ulioteremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waambie ayudnina zinatahunna, wavae jalabibihinna, wavae majilbabi yao, wavae hijabu zao vizuri, wastiri maungo yao. Na katika aya nyingine anasema wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wala msitoke katika majumba yenu na mkaenda kuzurura huku maumbile yenu yakiwa wazi na vichwa vyenu vikiwa wazi kama ambavyo mlivyokuwa mnatoka kabla ya kujiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukaona kiitikadi jambo hili limekaa vipi? Jambo hili limekaa kwamba yeyote atakayejistiri na vazi hili atakuwa ametoka katika daraja ya Uislamu na kwenda katika daraja ya uaminio, na hii ni miongoni mwa sifa za waaminio wa kike kwamba wavae mavazi yao wajistiri wakiwa vizuri.